Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yeah, 254 in Europe. Mandifre hapa.
Black man in the house.
Summertime.
Jua imewaka kuwaka.
Ih, tuko kwa oven. Ni venye hatuwezi songesha hii kamera, mngeona venye tumepiga ma settings zingine hapa za kistudio.
Heat Mamavuli hapa damn.
Kistudio outside.
Kuna video nilifanya kwa TikTok nikasema wa hii heat wave imetufikia. Best yangu Maigua akaniambia, wewe heat wave gani wewe na umetoka Afrika?
Wewe ni niga mgani wewe?
Lakini unajua kukaa hapa sana alafu una adapt hiyo nini ya baridi kidogo, ukisikia hiyo joto ikifika, na unajua ni 29 na mtaani na Kanairo inafikaga 30,
Eh, hata 32.
lakini 32 mtu alikuwa kiepa. Unajua nyumba zetu kidogo, kwa nyumba kidogo unasikia kuna hiyo ka breeze breeze.
Kijoto. Ah, huku.
Nyumba zetu ni za mawe, hizi nyumba za huku zina joto,
Aha, yenyu iko na joto, si yetu at least na si iko na kabreeze. Ukiingia mezani utafeel hapa hapa kuna joto zaidi kushinda mezani.
kwa sababu hata yangu iko second floor. Sihitaji kununua fan kwa sababu kuna ako ka upepo kanaingia.
Ka upepo. Niko na beshte yangu alikuwa anaishi 15th floor.
Yeah, hitaji fan pia.
Hey, upepo tu. Hiyo yote.
Unaweza kaa 15 floor. Mi floor naweza enda juu sana ni tatu.
Third floor. Mi niko fourth floor sahi.
Sipendi height.
Highest nimeishi ni seventh, sixth floor.
Ah, mimi hizo maheight sijui nini.
Lakini ilikuwa noma kwa balcony, ukiangalia chini unasikia kiroho imepiga kwanza kudum.
Sasa na ile siku his ama lift hazifanyi kupanda
Ilikuwa noma. We usikii siku fulani tumenunua mavitu tumecheki hii haifanyi. Uzuri zilikuwa mavitu si za kuexpire.
mlidu
Tukafika hivi tunacheki hii haifanyi, tuliacha vitu kwa gari. Tukapigia wase wakakuja after kama 2 hours wakatengeneza hizi.
wakatengeneza hisi. So kuna hizi house zinatengenezwa mtaani zinaitwaje hizi nyumba nani ana campaign nazo sana, affordable house ziko ile 11th floor.
Affordable houses ama avoidable,
Mimi by the way niko
but si ziko na lift. Alafu wasee wanasema
ninakubali vile hizo hata ninaweza sana taka sana hizo affordable house zijengwe everywhere, hata Mathare ibomolewe. Yani unajua Mathare iko karibu na tao,
shida si kubomolewa, shida ni wanapeleka watu wapi?
so hizo affordable house blunder ni eti 11th floor alafu ziko na lift. Unajua ule ni mtaani, ile ni third world my friend. Hizo lift najua zitafanya tu siku kadhaa kidogo pang,
Yeah,
mtu anaishi 11th floor atakipata, na labda ni mzee.
alafu wafanye blunder, mtu anasema, "Ah, tuko na lift." Msee tuseme anatumia wheelchair. Tuko na lift, ah, iko sawa, shuf, wachukue nyumba ya fifth floor, sixth floor, seventh floor. Wakidhani kuna lift, alafu ifike siku ya kupiga, hey, lift haifanyi kazi, mjamaa tuma fare ndo nikam tutengeneze hiyo lift. Hapa ndio tukipiga wanaangalianga.
Ni emergency pale unakaa, nyumba iko na floor ngapi?
Alafu ukipiga uweke kachumvi. Mimi nikipiga ni must niweke chumvi, nasemanga kuna mama hapa third floor ako na wheelchair. Sa imagine akitaka kutoka emergency itafanyikaje?
Nikuulize, mtaani tumefika hizo affordable house, watu wameanza kutengeneza nyumba na consideration ya people with disabilities.
Disabilities. I don't know. Kama tu wenyewe wa consider nyumba inafika sijui floor ngapi inaanguka juu mtu amesign chini ya maji. Unajua kuna levels nyumba inafaa kufika. Msee chini ya maji amesha sign, alafu keja yake anapata anashikwa na 250 million.
Manze, na ni watu walikula.
250 Mike, hiyo ni quarter B.
Ni poa kufanya vitu straight but at the same time mtaani ni ngumu kufanya vitu straight.
So kujibu swali yako, I don't think wanajenganga hizo nyumba in consideration kama kuna walemavu ama hawako, kwa sababu hiyo tu kurisk kuongeza floor kadhaa, ni maisha
Hapa nafikiria apartment zote zimetengenezwa in consideration of people with disabilities.
kila kitu
Yani mi nakwambia kuna time nilienda Ujero nikacompare na hapa Sweden, kuna tu vitu twingine wanafanyaga tudogo tudogo, lakini unaona wa they've considered everybody.
pia.
Unaona ukienda kwa hizi mataa za traffic lights, unajua Sweden ukifinya hivi inaanza kuhesabu tak tak tak, Yani kuna kasound inatoa hiyo ni kamtu kipofu.
Yeah, ina make. Yeah, anajua amefinya.
Ujero niliona wana hiyo kitu unless nilikuwa city haikuwa na hiyo nini, lakini sikuona wakiwa na hiyo kitu. Ama pale kwa bus station kipofu amewekewa, ukifinya tu hivi inakwambia saa ile basi yako inakuja, inakwambia hiyo nini yote ya basi.
Basi inakuja. Yote, the first, the top three.
Yani inafanya vitu rahisi, the top three inafanya vitu za rahisi.
Na hiyo ndio vitu, hata vitu mingi, hata keja ukisaka keja inakushow hii keja iko suitable for someone with disabilities, kwa sababu kuna keja zingine ni up to third floor na hawana lift.
Ya, kuna nyumba ziko hivyo lakini ni za kitambo.
Unapata so ukiapply hiyo nyumba utaona hapo chini imeandikwa "It is not suitable for."
But nafikiria watu wako na disabilities kuna vile wanakuwaga wako considered in such a way that wako considered sana, kwa hivyo waezi pitia struggles zenye sisi tunapitia kama mtu wa kawaida, of which ni poa.
No, of course. Sana. Kwa sababu hii gava ili make decision ya huyu jamaa already anakapitia kwa sababu aishi maisha normal. So unapata mse kama huyo pia wanapewangwa mavitu za activity, unapata wanaenda sijui Spain, wanafanya nini, gava ina sort.
Ni ukweli watu wa nini autism, unaweza pata mtu, kuna jamaa nilikuwaga nimesikia alikuwa akifanya kazi na mtu ako na nini, anapata jamaa ni jamaa ako na nini autism, alafu ni ashakuwa ni mtu msoo. Sasa unajua huu mtu anataka kudinyana manze, nasikia alikuwa na mkwangala ingine kubwa, jamaa ananyonga mbele yao.
Ah.
Na mtu ameseti, jamaa ananyonga mbele yao. So sijui ama wako allowed kupeleka mtu kama huyu.
Fair.
Of course anahitaji kugonga, anahitaji kupiga pake. Huyu mtu anaweza pelekwa nini Netherlands, alipiwe agonge pake.
Si apelekwe tu Amsterdam aambiwe lakini shida ni thank you, thank you, thank you, thank you, what is this?
Shida,
Shida ni huyu jamaa hayuko poa juu unanipata, hayuko 100%. Sisemi ati mtu ako okay, kuna ndio maana ako hivyo, ndio maana anaweza nyonga mbele yao. Unanipata?
Ni sawa but
Sikia, so ni yeye ndo anafaa kujimakia hiyo decision ya ni mi nataka kujipeleka, alafu isikuwe sisi tujue kenye unaenda kufanya huko ndani, juu kitu ikienda imfanyikie huko itakuwa ni wewe, ni wewe kama adult.
lakini huo mtu ana nini yoyote ya kunini. Nikuulize hiyo kitu ilifanyaga nijiulize swali. Watu wako na right ya tuseme nafanya job na mtu kama huyo na nimeona huyu mtu anafaa kudinyana. Watu wako na right ya kuambia ni aje huyu mtu si ashughulikiwe apatiwe kimutu agonge.
Ulijua aje?
Nikuuliza kwa sababu hizo ni like mtu ananyonga huo ni mtu of course.
Na mbona inatoka kwako? Of course, mbona inatoka kwako?
Lakini of course unajua hizi vitu kuna vile uko allowed kudocumentera, like kuandika, kudocument what happened during the day.
Exactly. So ukidocument unaweza recommend psychologue ama wanaitwa psychologist. Unaambia huyu jamaa anafaa kupatana na psychologist akuwa assess kwa sababu tabia anafanya, mpaka wamuulize kama ni anataka kwenda kutafutiwe mtu apige stick. Alafu sasa swali itakuwa utapata wapi mtu wa kumpiga stick? Alafu sasa itakuwa nataka kumpeleka wapi?
Alafu pale kama hapa Sweden unajua ni illegal mtu
Ni illegal. Sasa hiyo ndio shida.
mwanaume kununua lakini dem kukinda
Dem kukinda si illegal.
si illegal, lakini wewe ukinunua ukipatikana ni illegal.
But ikiwa mob sasa itakuwa hivyo kwa sababu saa hii unajua kitambo ilikuwa kununua madre si illegal.
Kitambo kununua madre ilikuwa si illegal.
Si illegal. But ukishikwa ukinunua ndo illegal. But ukinunua, alafu ikue ule jamaa alinunua, so hiyo si kitu ati watakufuata. Lakini saa hii wameimake ile design ya pia hiyo ni illegal. Alafu kuna vitu mingi unajua hata karao kuambia usimame mkitembea,
Kitambo ilikuwa illegal.
ukihepa, pia saa hii si illegal. Karao kuambia simama na ukose kusimama utoke siaka, akose kushika ni hivyo.
Unafaa usimame. Kitambo ilikuwa okay, sijui ama bado ina exist hapa Sweden. Karao hafai ya kusimamisha kuitisha kitambulisho, wanaita hiyo kama discriminating ama ni kama urazi, unanipata? But nimesikia Dimwango akipiga, by the way na follow, I follow Dimwango na ninawatchigi nini zake sana.
Demu wangu ni wa huku.
Dimwango ni sister ya Marwa.
Anaishi wapi?
Ujui Demwango ni sister ya Amaro. Unajua Amaro?
Najua ya Mara, but huyo anaishi wapi?
Sister yake. Sasa si ako mtaani, wote ni wa mtaani, lakini alipata chalimu Poland.
Okay.
So akiwa huko alipiga story vile akiwa huko akajua baiskeli ameendesha. Unajua Poland haitaki foreigners ovyo ovyo.
Ah, wataki.
Akiwa juu ya baiskeli anasikia amesimamishwa. Anafikiria anasimamishwa juu amepata watu wa friendly wanataka kuongea naye juu ya content. Kidogo anaambiwa ni aje, uko aje hapa, hebu tupatie vitambulisho.
Kitambulisho. Shi.
Of which akatoa kila kitu. Niko zile za that rarely happens in Sweden, but Poland waliamua hawataki ujinga. Hii juice ni tamu.
Sana. Na ni watermelon na citron peke yake. Na ndimu.
Mjeka shuge.
Sidhani ameweka sugar juu mtu yeye anakunywa hii pia.
Hii itabidi nitengeneze.
Watermelon ndio ilikuwa tamu. Mimi niliangukia watermelon ingine big.
Mi hutengeneza pudding. Unajua kutengeneza pudding?
Kwanza mzae venye alitokanga mtaani si alikujanga na maembe, avocado, papaya, nikaenda nikanunua mandizi.
So
Turudi hiyo riba ya makarao. Akasimamishwa Poland. Unajua Poland ni right.
Poland hawataki ujinga.
Poland is among the only European countries zenye hawakuchukua watu ile time ya Syria na Afghanistan.
Na Poland mpaka sahii wamesimama, hawataki illegal migrants.
Alidai we endeni ile base yenye mwafa anasemanga
Kajidinyi.
bas. So hapa hizo maarea ziko, tuseme hii area yenyu ichachishe for a period of tuseme inaitwa visitationszoner, inaitwa yani search zones. Mtu yote akipatikana kwa hiyo zone, karao akupimia pimia one au jamaa anataka kumsearch, anakusearch kwa purpose ya ku prevent crime. So hiyo zone, hiyo period inakuwa tuseme 6 weeks, 3 weeks, 2 weeks, depending na venye wana judge hiyo noma imekuwa. Tuseme hii base yenyu imekuwa ile keja unajua hii base huu ulipuana, ile base imelipuliwa this time, after 2 weeks ikalipuliwa tena, after 3 weeks same area ikalipuliwa.
Kuna hizo mangori. Magang violence ya.
So kuprevent ndio wanapiga makarao, wanatembea hata miguu, unadhani ni msee tu anapiga tu lapa anaishi hapa, kumbe ni karao tu ako idhaa anangoja
Mzee, makarao hapa hawajui kutengeneza.
na hawajui.
Wacha nikwambie. Kuna time mimi na Okto tumekaa pale, hiyo time sisi wote tulikuwa tuna karo. Tumekaa pale Kungsträdgården. Ilikuwa ni Mbokita. Mimi na Okto tumekaa pale Kungsträdgården, mimi niko na kieleme ki ID kia migration, okay? Okto hana.
Shi. Inakuanga ngori.
Tumekaa pale Kungsträdgården, like hatuna form, hatuna job, ilikuwa ni summer. So kulikuwa na event ya wanyanya wanyanya kidogo kidogo, tumetokelezewa na watu. Tukawa
Amko idhaa ya ku
sisi tuko tu story zetu, unanipata?
Aha.
Nikasikia wametuonesha kindepa, ni aje, si ni masanse, mnafanya nini hapa na hii ni event ya watu wazee, mnafanya nini hapa?
Makarmambanga.
Si nikawambia si tumetulia tu, there is nothing anything wrong that we are doing, si tumetulia.
Hapa kuchipo, tuko hapa kuchipo. Niggas need love.
Wakakosa njia ingine ya kunini kutuuliza maswali, of which wakajitoa.
Akapesa.
Tukakaa hapo kidogo, tukaambiana na Okto, sasa hawa mafala, lakini tunawaona, tukaambiana na Okto, hawa mafala bado wako idhaa yetu, wewe tufanye hivi, tujitoe hapa.
Pesa.
Tukajitoa, kujitoa, tukaenda hivyo, tukienda, si unaona nini Kungsträdgården.
Kungsträdgården pale sasa kwenda kwa T Centrale.
Sasa so unaona pale unaenda unaingia, tuona hebu tuingie gallery, tunaweza pata vitu ziko rare, mtu anaweza angukia kitu. Tukiingia hivi tukapata na best yetu tunamjua Busket Mado ule tulifanya na ile nini ya ball. Ni aje tumesalimiana kwenda geuka hivi nyuma, madhanze wanatufuata.
Ah.
Waliona aibu walipita ni kama hata wanini. Niko zile za masanze wa hapa wajui kutengeneza.
Ungewasalimia shena shena. Naamba shena.
But all in all,
So hiyo urazi iko na ni kitu okay.
but kuna vile
Ni juu ufala yenye imefanyika hizi mainchi. Msee, ni nini inaendelea mtaani? Tumeongelea Sweden sana. Ni nini inaendelea mtaani?
Mtaani kuko na election, lakini ukijua pia si kulikuwa na election hizi za nini?
Ol Kalou.
Ol Kalou.
Mbona kunaitwa Ol Kalou? Ol Kalou ni kwa SAP ama ni
Wamasai, ina sound Wamasai, lakini unajua Wamasai.
kwa watu wa Maa? Wa Maa. Ndio maana Riggy G baba. Najua sasa ndo amechukua jina ya baba. Sasa yeye ndio opposition leader. Anasemanga watu wa Maa. Ulifuata hizo elections?
Nimekuwa mi update zangu mingi muziona kwa Iko Nini.
Big up Iko Nini. By the way, hata mi Iko Nini ndio inakuanga source of.
Big up Mwafrika. Update zangu mingi mi siku hizi mi sinaga hata yani nikiona tu Iko Nini, I know what is happening in Kenya. And the by-election zilikuwa Ol Kalou, of which kulikuwa na contenders. The main contenders ni DCP na UDA, of which hii grudge ya nani kuimpeachiwa Gachagua, Riggy G sasa bado anajaribu kuprove a point like yeye ndio yeye ndio kingpin wa Wasapere.
Na UDA. Ni mimi ndo kunyamba hii area.
So ikakuwa naye pia Reza Kasongo anataka kuonesha nani aje, mimi ndio mwenye nchi.
Ni mimi ndio choo. Wewe ndo kunyamba mimi.
Akaamua kupatiana magas huko, kila household yote imepewa magas na wamepewa maganji.
Dungwa maganji.
Nasikia huyo jamaa amemwaga ganji noma.
Imagine, na ni by election, buda.
By election.
Na ni by election, hiyo do yote anaiweka kwa hiyo. Hebu sijui kama tuweza cheki ni budget ya pesa ngapi aende alafu.
Jamaa ameekelea ganji huko, wamadha wamemwimbia si ni ganji, election imefika, amejaribu kuintimidate hao watu nini. Mi nakwambia imefika to a point that wananchi wanachunga mpaka sanse amekuja hapo kuchunga, lakini wanamwambia ni aje, hebu tuone hii bag yako uko na nini, umebeba kura za kuiba, tingua.
Fungua. Tingua.
Mpaka masanse wanapigwa search, tero tero tero.
Imagine. Imagine.
We
Alafu unajua hiyo sasa ndio inaitwa citizen. Ukishika mtu ako na hizo mapepa mnaweza fanya a citizen's arrest.
hey, manze ukashikwa na hizo mapepa unaweza madwa pale.
Unaweza madwa. Walai, si haiwezi kuchekesha.
Imekuwa kitu
Haiwezi kuchekesha. Alafu sasa iza hapo venye umesema wasee wanakanja. Unajua kuna wasee walikuwa wanakanjana hiyo siku ya nini?
election.
Ya election. Alafu msee akiraundiwa anasema mimi ni mbanga, anataka kutoa mtoo.
Huo msee, mtu wangu umetumia sheng kitambo ati mtoa. Kwani
Ai. Na kwani inaitwaje ridhe? Ama kidungi?
ati mtoo. We, hiyo ni sheng ya kitambo sana ati mtoo.
Mtoo. Mi ndio wale wa kusema ati uko na ngovo.
We, anyway, watu wameelewa mtoo ni gun.
Ati nguna.
Mtoo ni a small gun, eh? Pistol. So imekuwa ni hivyo, wamejaribu kuwa violent, wamejaribu kufanya juu chini. Okay, hii ni upande ya nini, inanionyesha vile UDA walikuwa desperate kushinda hiyo nini. Ninashindwa how desperate are they to win, to make a point, unajua, to an extent.
Wanadai tu ku nini? Kushow wanataka kuprove hata kama Riggy G kwa hiyo maarea bado sisi ndio wanataka kuonyesha watu.
Hii ni warm up ya next year. Unajua next year ndio election again.
Unajua hii yote unajua wanafanyia kina nani? Hawafanyii wase wanatoka mjini, hawafanyii wase wanatoka matao, wanafanyia wase wa ocha. Juu wase wa ocha wakianza kucheki, hawa watu waletewa gas juu walipigia huyu mtu kura. Unafikiria venye ninamaanisha?
Na kuelewa
Ama unacheki point yangu?
na kuona
Ni ile design wase wa ocha, wewe unacheki wase wanapanga line watungwe ruabe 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 ruabe.
robe robe robe,
Alafu next time wapigie huyu jamaa kura tu juu ya ruabe ruabe.
but unfortunately haikuenda vile walikuwa wameplan. Ni kama hizo area wamechangamuka. I hope Kenya pia itakuwa hivyo. Wewe unachukua ganji, lakini decision yako usha make, unanipata? Hivyo ndo tunataka wale watu wanatumia ganji wakae wakijua do yako sio inakuingiza pale.
Kula pesa. Kula pesa.
We kula pesa, but the decision wewe ndo una make hiyo decision.
Kula.
Ukiamua kupiga hiyo huyu mtu juu amekupea pesa, hiyo ni decision yako.
Wewe ni dogi, yeye ni umbwa.
Ukiamua kupigia ule mtu unajua huyu ataleta maendeleo ama atafanya 1 2 3, it's okay, hiyo ni right yako, unajua.
Hiyo ndio fala, hiyo ndio fala, hiyo ndio fala inafanya hata sifikiri historia ya mtaani. Kwa sababu wasee unawezaje piga kura juu msee amekudunga rwabe. Alafu unasikia huyo jamaa anaenda kwa showroom ananunua ma TX mbichi. Hiyo cheap seme tuipatie 18 million moja, sijui bei ya mtaani ni how much. So roughly 60 mic. Alafu anasema unajua huko nyumbani barabara matope, kukinyesha hivi hivi barabara ipitiki. Na wewe ndio MP. Uko like
Tengeneza barabara, you can do something about that and
tengeneza barabara ndio ipitike, hata hapo unaweza pita na baiskeli kama wa huku akienda kwa ofisi anaenda kwa ofisi na baiskeli.
very simple.
Simple. Hata train Nimepatana na assistant prime minister
Kwa train.
kwa duka akitafuta manguo.
Aha.
Unaona tu security wake amesimama kwa kona pale na mwingine pale. Na nikaenda nikaongea na yeye, nikamwambia ni aje, uko poa, naweza tuchukua
Picha.
picha moja safi na wewe na mjuni. Wazi. Kapiga picha moja safi.
Kitu fani mimi mapoliticians wa hapa najua tu Jimmy Åkesson. Wale wako juu hata Kung sijui vile anakaa.
Watiaji. Juu
Na nimekaa hapa kalenda 15. Na sijui.
walai. Mzee.
Mi najua tu kuna King, kuna nini, my friend, mimi manze, even though politics kuna vile ziwaga zinatu affect direct or indirectly, ni mzuri mtu kuwa aware na what is going around.
You need to familiarize yourself.
So hiyo story ya Ol Kalou is ni kitu najua gava UDA wataenda back to the drawing board and elections are next year.
One,
What do we expect?
Hapa tulifanya nini?
Elections are next year, nina expect zikuwe very violent, zikuwe tu na ngori mingi sana.
Wase wataona wo. Unajua hii ni trailer, hii ni test. Hebu tuone tukifanya hivi na hivi na hivi tutapata result gani? Aha, okay. So tufanye hii na hii. Next time utaona watasema ukishapiga kura.
Hawa watu tumewapatia pesa na bado wamefanya hivi. Unajua makosa si eti hata ni ya nini, makosa ni ya UDA. Hao ndio wanafanya hizi vitu zote kwa sababu ni kama wanataka kushinda by force, wanataka kuonyesha sisi ndio kusema.
Unashangaa watu msee umepigwa, unarekodiwa live ukishoot tear gas kwa polling station.
It doesn't work like that.
Mali hakuna vita, mali hakuna shida. Wewe tu unajua hiyo sasa ndio walikuwa wanataka kupiga pa majamaa waskata, wakishasiaka waanze kusunda madogi.
Waingize kunini.
Yaani hiyo ndio ujinga inafanya tusongi.
Lakini kitu ilinibamba watu walikuwa rada, but I don't know juu ninajua pia
Na hivyo ndio tunafaa kuwa rada.
gava pia itarudi kwa drawing board.
Hivyo ndio tunafaa kuwa rada. Ruto akishinda ashinde ukweli. Mwenye huyo mwingine akishinda ashinde ukweli, si story ya mafujo ama nini.
Election next year itakuwa ni ngori.
Itakuwa ya vita.
Itakuwa ni ngori.
Itakuwa ya vita.
But nafikiri itakuwa ngori kwa places zenye stronghold za opposition ndo itakuwa ni ngori.
Na
Kule gava inajua ni kuteremuka huko itakuwa ni ngori.
haitakuwa exactly. Na haitakuwa vita ya wananchi tu wananchi. Ni gava na wapiga kura.
Lakini sasa si wananchi ni wale wale. Mimi hakuna mtu nikatia kama guna napewa thao 2 anafeel, alafu akona protection ya masanse anafeel bas.
Imagine. Msi unarekodi ukitupa mawe mbele ya Sanse.
I run the world. Se, wako but at the same time hii pia nina blame nani? Hii ni shida nani alituleteaga Uhuru, kwa sababu ile time Raila walikuwa wakidemonstrate, kuna hii jeshi ilikuwa ikiitwa Kenya Business Community.
Nani? Si hata Sonko alidai.
Watu wako na madati hapo ati ndio wanawak na gava, so kila kitu it is inherited by the previous government.
KBS. KBC. Si hata hivyo ndio Sonko alisema ati walikuwa wanachukua magari mahali.
Unajua hakuna kitu mpya
So hii kitu imekuwa anakupiamu chini ya jua. Kila kitu ni mpya, lakini sisi sasa ndio tunafaa kuleta hiyo change, tukate hiyo chain ya hii upuzi.
mzee. Pale kwa social media watu waga wanasifu hii Kenya tuko mbele, the capital of Africa, sijui nini sijui nini
Kenya tuko nyuma. Tuko mbele, lakini ni watu wachache wanafanya
mzee. Lakini mzungu akishuka hizo area anaangaliaga, ama mtu ameishi huku, ukishuka tu huko unaona wa damn.
shithole. Nashtuka kuna
Okay, kuna some few developments I think zenye ziko, but my friend, we still have a long way to go. Kama tuna operate hivi tuna operate
tuko nyuma hata kama kuna development tuko nyuma. Kama systems, kama basic systems hazifanyi kazi kama education, health.
kama bado watu wanaenda India kutibiwa na mtu hayuko sure kama hata nini, kama politicians bado wanaamini watoto wao best education ziko Ulaya.
Kama Orezo mwenyewe anasema I had to go when I was coming back, I went through Dubai for checkup. Yeah.
Yeah, not in Kenya. They don't trust any doctors in Kenya.
Una expect vitu zifanyaje kazi?
Huko ni pesa na
But hiyo kitu imefungua watu wengi macho na imefungua mapoliticians wengi macho. Venye wasee waliingia parliament ilionyesha mapoliticians nyinyi. Ndio maana sasa siku hizi siku ya kuwa tu na riot yoyote wanapiganga sengenge ra, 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 ra. Entry yote karibu na parliament. Na imeonyesha pia pesa yenyu tutakula, lakini kura yetu ampa.
What happened kwa hiyo nini ya maGen Z?
Ni sad sana juu sioni kitu imechange.
Haija change anything.
Mi sijaona anything imechange.
But jujuzi tu walipiga kwa sababu gava ndo ina power.
The system is operating exactly the same.
Ina power. Gava ndo ina power. Gava ikiwa na power hakuna kitu itachange. Hiyo ndio shida.
Kitu mi ninaweza taka tukimalizia, kitu mi ninaweza taka kuambia goons, mimi nilikuwaga mtaani time Mongech ndio walikuwa kusema, ujue Mongech ndio walikuwa magunu wabaya hata kuliko hawa nini, wakae wakijua kuna time gava iliwageuka ikianza kuwafinya mmoja mmoja,
Kwa kunyamba. Nga. Michuki wakaanza kuwa nini moja mjamo mjamo.
kaanza kuwafinya mmoja mmoja. Kwa hivyo wewe ukifanya kazi kama goon, just know your days are numbered.
Hukusikia hata sijui kama ulicheki iko nini nini ya mbusi.
The same people that you are working for are the same people that will come for you. Mambo yao, so unaona kama ule alimadwa juzi,
Mbusi ule mniga ule mbigi wa Mongi chama.
si mbigi wa Mongech, kuna jamaa alikuwa ni bigi wa goon, yeye ndo alikuwa akiorganize nini.
Ah,
So huo jamaa alienda ameorganize event nini, ameleta watu, akapewa ganji, akaenda akagawia watu wake, ganji ikakuwa haijatosha, akarudi kuitisha pesa ingine, akafinyiwa.
adungwa thao. Kaambiwa wewe peleka.
Akafinyiwa na hiyo kesi itachezwa hivi hivi, tupiliwa mbali.
Ah, itasaulika hata sahizi ishasaulika ya sahii. Kenya vitu zinashikanga siku ngapi? Alafu umesaulika.
So how much was huyu jamaa alikuwa akipewa pesa ngapi? Kuna title zingine ni za ujinga, mzee.
Nilikuwa nasema ati goon leader, goon leader. Nilikuwa Mbusi de alikuwa kwa iko nini? Akasema ati dredi zake za kwanza aliamua azioshe alafu atoke nazo tu hivyo tu ameziachilia fiti. Kumbe ilikuwa time nani anaitwa nani the late huyu jamaa nimemtaja tu sahii Michuki.
Ni chuki
Na amesema hawa watu wote watafutwe. Ati alinyolewa na panga ndani ya Land Cruiser. So venye unasema gava itakuja igeuke hawa watu kwa sababu hawa watu sahii after elections hawatahitajika 3 years, watabaki wakifanya nini?
takuja kugeuka hawa watu. Gava ikishindwa ujue hawatahitajika tena.
Hawatahitajika, watabaki wakifanya nini? Ndio maana unaona kuna hizi vitu kama hii robbery ilifanyika West. Majamaa wamekaa tu mahali wametulia, alafu wasee wanatokea na maround. Toeni. Hiyo kitu nimeona tu South Africa, Brazil, Mexico.
Na Kenya.
Kenya ina head wapi mzee?
Mzee, hiyo wizi ya hiyo design Kenya imekuwa kuanzia kitambo. Hiyo siwezi blame serikali. Hiyo ni kuanzia kitambo, ni vile tu sahii kuna ma CCTV.
But
Hiyo wizi hiyo design na ya bunduki, ai, Kenya imekuwa sana.
place kama hiyo msee mnapata kwa hoteli mnakuwa rounded.
Yeah, sema ni vile sahii imeongezeka kiasi kwa sababu masanseni kama wamefocus na nafikiria sahii the main issue pale watu wanapata pesa ni kwa politics, so attention yao yote iko huko. But nikitoka mkaani kulikuwaga na those type of robberies and then kulikuwaga na hao polisi walikuwa wakijiitaga, kulikuwa na squad special units, kuna Kwekwe, sijui kuna Rhino, sijui kuna nini, sijui ni Nairobi nini, hizo tu za kudeal na certain groups, watu kama hao.
Ikiisha. Mahesi. Madingo.
Na watu kama hao walikuwa wakishikagwa, unasikia mtu amepotezwa, amenyongwa na huko, ameuliwa sijui na wapi. Hizo ni vitu zimekuwaga kuanzia kitambo, hizo siwezi sema zimekuja na hii gava. Kitu tu yenye Ruto anafanya ni eti yeye anaendelea na ile system alipata.
Kabla abadilishe, na hiyo ndio watu wamechoka naye.
So the only thing I'm crying for is hoping that we will get somebody who's ready to change the system. Unajua?
Ni kweli. Hata mi nasema hata akiingia bora ako willing kuchange. Hizi vitu za makarao kwanza waanze kuvaa makamera. Lakini shida sasa ya hiyo
Hiyo pia ni njia ingine, ni njia ingine ya corruption. So we just need somebody who's ready.
ba sasa hiyo ndio
Yani unajua we will see him and we will see him from his deeds.
sasa hiyo
Unajua?
imagine. Sasa hiyo ndio ufala kwa sababu unaweza pata wanaenda uchinkua naambiwa kamenje kama hii tutawadunga na thao thao.
Kwanza
Ikifika mtaani imekuwa thao 10 moja.
it is an opportunity to be a billionaire.
Makarao ni wangapi?
My friend, we still have a long way to go, but tusi expect ati mtu atatoka from nowhere atuokoe.
Upuzi. Upuzi. Yani mtu yani
Let me just hope that Kenya itapata somebody who loves his country. Unajua mtu anaamini nchi yake, mtu anapenda nchi yake, mtu amefocus na nchi yake, kwa sababu the current president and the previous president, It is all about them. Hao tu hiyo tu wanafikiria.
Ni wote wawili, hakuna president by the way amekuwa mpoa.
So mimi siwezi hata nani, I'm sorry to say so, but nani pia akiingia usifikirie tuseme nani apate tu hiyo power, anaitwa nani huu Riggy G, takuwa tu the same.
Hakuna. Onyato shida. Nani? Riggy G? Hawezi. Hata Riggy G siwezi mpigia kura.
Bado sijaona someone mwenye ako willing for a better Kenyan, unajua.
Riggy G siwezi mpigia kura. Hata heri wapatie mtu kama Matiang'i ama nani. Sikia, tuachane na watu wenye wanatutenganisha. Watu wenye wanashikanisha nchi. Ulicheki ile ni ule dem ile leak. Anaitwa Sheryl.
Na ya niliona huo dem, niliona hiyo video kwa nini ni
Sijacheki video lakini nilisikia. Ulicheki video? Wasee walikuwa wanasema ni mali safi.
Sijui, unajua kila mtu na taste yake, lakini nasikia watu wamepatia hiyo, wamepewa
Je, wamemerate.
hiyo punyezi yake, watu wameipatia 9 out of 10, wanasema hiyo punyezi ni safi, ameishe vizuri.
Wameirate. Wameirate yani.
Yani technically ni kama watu wanapenda tu Slim Shady. Ni kweli, hata mimi niliona hiyo nude, nieke ngapi sasa mimi? Mimi sikuona anything kwa sababu I don't know, type taste yetu ni tofauti.
Kweli.
Hiyo tu is something ya kawaida, sikuona anything nini, but so wewe unaonaje?
Kitu ya kawaida.
Mosiria alisema huyu dem anafaa ashikwe. Do you feel that this lady should be arrested because of kwa sababu ya hiyo nini?
Ashikwe apelekwe wapi? Ashikwe juu ya nini? Si yeye ameleak. Unajua hata kama ni yeye ameleak.
Hata kama ni yeye ameleak, mtu aishi maisha yake vile anataka, but
Haja spreadia ati underage kwa sababu video kama hiyo kwanza inafaa kuwa iko flagged na mahali imekuwa posted. So mahali imepostiwa kama hao wenyewe hawa flag, of which Twitter, Telegram, atashikwaje? Of course alikuwa nilisikia alikuwa anasema kuna hii sheria nini nini, but si yeye ameleak hiyo, ni mtu ameleak hiyo video.
Hizi ni vitu zina exist.
So
Kenya ni survival for the fittest, my friend. Kila mtu anajaribu kunukisha kitunguu kwake.
kweli.
Kila mtu anajaribu kunukisha kitunguu kwake.
Kweli.
So yeah, kama aliona hivyo ndio nini, who are we to judge her?
Sasa ashikwe, alafu sasa ikuwe nini hapa, ambiwe nini? Wache mtu abaki nje aendelee kufurahisha watu. Kama we mwenyewe unaona wewe ni mzazi, unajua huyu jamaa shida yake ni nini? Shida yake ni apiganii vitu zenye zinafanyika huko nje, kama ma sewage, manini, ma potholes, manini. Enda ukitafuta hizo vitu, si wachana na hii, wacha mapasta ama wafungue section mpya kwa county. Waseme moral police kama Iran. Unajua Iran wako na moral police.
Ati Iran wako na moral police wanashughulika tu na nini kama hizo, lakini unajua ile ni nchi
Ukitoka hivyo tao wakupate ati uko na jeans, viboko.
kama hujavaa hijab hizo pia ni nchi za ziko na nini.
Kama hujavaa hijab, viboko.
Mimi ninataka nchi yenye kila mtu ako na freedom,
Uko na freedom.
kila mtu ako na freedom yake.
Mbona wewe umewatch?
Huwezi anza kutuwekea sijui moral police.
Ungetoka uswipe up utoke, wacha wenye wana watch wa watch.
Lakini mtaani wakatuwekea masanse kama hao, si wanaweza tumia tu excuse za kukulia watu. Unajua kila kitu inakuwa ni mradi ya kutajirisha mtu.
Ya kupata do. Wewe nchi yenye inaombea mvua. Ati wana hold crusade ndo waombee mvua in the next. What the hell is that, mzee?
Nani ana hold crusade aombe mvua?
Si ingeuzwa Orezo.
Orezo?
Ngeuzwa wake. Kuna siku wamehold.
First lady
Kuna siku wamehold nini?
crusade ile alileta mpaka Benny Hinn.
Crusade ya achana na hiyo, kuna ingine.
Ni ukweli nakumbuka ati hiyo, na alisema hiyo maombi ilifanya kazi, mvua ikakuja.
Kwa sababu ni season ya mvua. Wanaangalia iPhone, wanacheki. Kama mi sahii nikiangalia kwa tenje yangu naona next week kutanyesha on Thursday. So hii next week kutanyesha on Thursday. Tuweke crusade leo Sunday, tuombee mvua. Kesho
Unaamini Ngwata Francis. Saa zingine unajua pia hizi weather zikuagi ziko 100%. Unajua kama leo mimi nilikuwa nimecheki nikaona itakuwa ni ukweli plus 29 and kutakuwa cloudy, lakini ukiangalia
Si ndio zile clouds huko.
sky iko more clear blue kuliko nini.
But kuna certain clouds kama saa tu inasema 90% of rain. So ni na juzi kulikuwa na joto ingine kali. So ningeweka hiyo crusade Wednesday. Alafu naambia in the next 4 days majibu zenyu alafu 4 days kunyeshe, utacheki venye wachizi huko ocha.
Hiyo story imenikumbusha story fulani, but anyway.
Machizi huko ocha wamefiat mzee. Au machiki ule aliomba upuzi mzee. But hiyo ni ufala ya mtaani. Kuna hii ya mwisho venye nimesikia, unajua EU Parliament ilipitisha Wanataka kufanya rahisi kuchuja wasee, na kama ni ngumu kuchuja msee, in the meantime kesi yako ikisikizwa,
Asylum seekers.
Unatupwa ubaki huku, unapelekwa nchi ingine.
Unapelekwa Pakistan, nasikia walikubali hiyo ngori ya kuchukua watu. Kenya pia kuna vile nilikuwa nimesikia rumors, sijui ama ni ukweli.
Nasikia walikanjwa, nilichekio video walikanjwa 2.4 billion kama commitment by the European to help Kenya transform refugee camps and integrated communities.
Kenya pia wataanza kuchukua watu.
So okay, wanaweza iweka hivi,
Anything for money Kenya is
alafu asema EU officials and President William Ruto as part of a broader EU Kenya partnership package worth more than 70 million euros. So alipatiwa kitu 70 million euros yote venye alikuwa ameenda huko, but 16 million ilikuwa ya kutengeneza hii, lakini tukianza kuingia hizi maform, so naweza ambia tu Kenya pia simu tujengee kama tunaweza tengeneza ya Ebola ya kuchukua maniga wenzetu.
hiyo ndio yote. Ebola ilienda wapi? Iliendaje by the way? Juu watu walidemonstrate.
Kotini ilisimamishwa, ilisimamisha, jamaa akaendelea, Duale akaitwa kotini. Oh, I'm sorry, oh, sasa hatusikii kitu yoyote inaendelea, so hatujui kama imesimama ama haijasimama.
Uko sure? Behind the scene.
Inaweza kuwa inaendelea,
This is Kenya, behind the scene.
inaweza kuwa inaendelea. Alafu unajua hawa wasee Kenya itachukua hawa majamaa, alafu ikishachukua hawa majamaa wenye wakishaingia kwa kambi wanadungwa ma ID ikifika 2027.
Lakini hizo ngori za Ebola saa hizi zimeisha.
Na zimetulia, ni kama wameanza kucontrol juu ya sasa imeona tukiacha kusaidia wale majamaa, hii noma inaweza kuja kwetu, kwa sababu hii inaweza funga vitu mingi sana. Unasikia majamaa akitolewa hapa apelekwe mtaani, wanadungwa ID ndo wapige kura.
But kuna ngori moja ambayo hatuoni ikinini, but hii ngori itakuja kulipuka vibaya na tutakuja kukaa vibaya kama South Africa. Kuna hii ngori ya Warundi wanakuja mtaani, wasonje wote wanapewa ma ID. And the sad thing is about the Burundians. Wa Burundi wakipewa ma ID yao wame take over job za ma casual workers. Unajua mtu wa mjengo anakulaga mia, sijui casual worker wa mjengo pa 8 hour anapeagwa soo 6, lakini Muburundi anakuja anachukua soo 3, of which inafanya watu Kenyans are not getting jobs, ma casual workers, unajua.
Kwa sababu wapati job, kwa sababu ya wasee wanachukua cheap labor.
So okay, tuseme wanachukua cheap labor and they are in everything, yani wamekuja wamedunda huko, wako kila mahali, alafu ukijua ni wa cheap na nini na nini na nini.
Kwa sababu ukisema kama ni biashara, mi sina shida nao, kwa sababu biashara wewe mwenyewe uko na venye mi nilienda nikaomba huyu pesa, ama venye nilisave hadi nikapata a certain amount, nikaenda nikanunua mayai zangu nikazichemsha nikatoka kuziuza. Hiyo huwezi niambia shit, sijachukua kazi ya mtu, nimecreate employment.
Umecreate your own employment.
Lakini sasa hapo kwa kuja kwa tuseme kama ni kazi kama hizo venye unasema ati wanachukua soo 3 na huu msee anadungwa soo 6, hiyo sasa ndio inafaa kuwa ngori.
So kulingana na vile situation Kenya iko, unaona ni vizuri bado mtu atoke nchi ingine hawa kuja kufungua kibandaski mtaani?
Of course.
Ah, hiyo mimi ninaona kama si mtu professional, inafaa tukuwe strict pia.
Oh, alafu na kanjo sasa hapo ndo system yenye inafanya kazi inafaa kunini juu kwa kama wale wasema vibanda zao zilichotwa ati ziko juu ya barabara, makanjo walikuwa wanakuja hizo base kila siku kucontrol kama hao majamaa wako na sat na wakifungu.
Inafaa tukuwe strict pia. Sina shida nao.
Sasa hapo ndo inakuja ile responsibility ya gava kucontrol. Okay, huyu ni Mburundi, uko na license hauna license, funga hizi virago zako, leta stenje. Shida si ati huyo jamaa kutoka kwa shida ni gava,
Shida ni gava ya.
shida ni gava. So hata huku wasee wengi wanafanya black, si ndio? Wewe ukifanya black wewe upati,
Siku hizi kuna nyeusi zinapatikana.
of course haziwezi kosa, hawezi kosa mataksi.
Hey, hey, I don't know, I wish. Saa zingine mtu hitaji ganji.
Waarabu sana sana wakiwa na mataksi, mahoteli bado iko,
Lakini ukijua hizi nini zimekalia, hii gava imekalia watu serious.
but wana round wanakujanga tu hivi kama ametokea, ni aje ID. But majamaa, imekuwa last time ilikuwa ulikam tukarecord, alafu kamenje ikaleta ma
Unfortunately ikatuletea ujinga.
hatungeweza kuupload na venye ilikuwa imecheremuka manze hiyo session ya last time, lakini ni technology. So sahii tutaweka hii, mlike, share, subscribe, mtuambie venye mnaona 2027 itakuwa.
Mtuambie venye mnaona hii maneno ya EU kukanja do mtaani, kama tutaletewa ma wazungu, ma Afghanistan, ma Pakistan, ma watu wengi, ma Syria, Waarabu. Like, share, comment, subscribe.